Wayahudi wakaendelea kujenga, wakaendelea kujenga
Wakafanikiwa
Ezra 6:14.
wakifanikiwa.
kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido, wakajenga
Ehe, endelea. Wakaendelea kujenga mji.
wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli,
Ehe. Mungu ndiye alitoa maagizo, maana Mungu ndiyo mwenye huo mji. Sasa lazima Mungu ndiye angetoa maagizo. Hakuna mtu atajenga pasipo maagizo ya nani?
Ya Mungu na kwa amri ya Koreshi
Endelea. Kulikuwa na mfalme wa kwanza aliitwa Koreshi ama Cyrus. Mungu alimtumia kutoa command, wacha watu wa Mungu wakajenga mji wa Mungu ulio na ukweli.
mji wao
Na nani mwingine?
na Dario
Na kulikuwa na mfalme wa pili aliitwa King Darius, pia alitoa amri. Endelea.
na Artashasta
Na Artashasta
mfalme wa Uajemi.
mfalme wa Medo-Persia. Wafalme wangapi hao?
Watatu.
Watatu ndio walihusika. Mungu akaweka ndani ya mioyo yao watoe amri, endeni mkajenge mji. Mfalme wa kwanza Koreshi, mfalme wa pili anaitwa Dario, na mfalme wa tatu anaitwa Artashasta. Mji ukaanza kujengwa basi, kama vile ambavyo ni kusudi la Mungu ya kwamba kanisa lake liweze kujengwa, liweze kujengwa na mawe iliyo hai. Kanisa la Mungu linaitwa nguzo na msingi wa nini?
Wa kweli,
Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza hiyo 3:15 anasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya nani?
nyumba ya Mungu
Ya Mungu
Iliyo kanisa la Mungu aliye,
hai
aliye hai
na anasema ni nguzo na msingi wa nini?
wa kweli.
Wa kweli. Kwa hivyo mwenye kuweka msingi ni Mungu, mwenye kusimamisha nguzo ni wale ambao wanahitajishwa na jina la Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaanza kujenga. Walipokuwa wanaendelea kujenga, Biblia inasema maadui wakaja. Amri ya kwanza iliyotolewa iliwapatia nguvu kujenga, maana hiyo amri ilikuwa na nguvu, ilikuwa ni ya mfalme.
na nguvu na
Na ukiangalia wakati kanisa la Kirumi lilitawala dunia kuanzia mwaka wa 538 AD mpaka mwaka gani?
1798.
1798.
Hiyo ilikuwa ni zama za giza, Dark Ages. Waliondoa Biblia mikononi mwa watu, wakazamisha ukweli wote, wakauficha, wakaweka watu katika ibada za uongo. Kwa hivyo lazima Mungu angeleta watu wanaitwa wana matengenezo, waanzishe kusimamisha ukuta, kurudia historia ya nani? Ya wana wa Israeli walipotoka nchi gani? Ni Misri. Na tena walipotoka nchi gani?
Babeli.
Babeli. Na sasa tunaona wanatoka katika giza ya utumwa chini ya utawala gani?
Wa Papacy.
Roman Papacy. Si huko ilikuwa ni Farao.
Ah.
Na hapa tunaona wanatoka Babeli wakati wa Ezra. Na kuna kipindi ambacho wanatoka katika nini? Giza. Hebu soma Revelation 12. Wacha ni connect historia kama tatu ndio tukuje historia yetu. Hizo historia ni nne. Sijui kwa nini ni nne. Unajua ni kwa nini ni nne? Ati ni historia ngapi? Historia ya kwanza ni gani?
Misri.
Walipotoka chini ya uongozi wa mfalme gani?
Farao.
Farao. Si walitakiwa kwenda jangwani kusimamisha ibada ya kweli?
Ah.
Na
By the way, safari ilikuwa ni ya siku ngapi?
40.
Wewe. Tuanzie huko. Mimi naona tuanzie huko. Exodus chapter 5. Koti gani? Koti ni yao, kimbelembele yao. Mungu alisema safari ya siku ngapi? Soma Exodus. Wacha tuanze na historia ya kwanza. Tunaziweka zote tatu alafu tuangalie yetu ndiyo ya nne. Yetu sisi ndio tunaishi wakati wa mwisho taabu. Haya, soma. Changamka wewe.
Kutoka inasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao,
5:1. Ehe. Musa na Aroni wakaenda kwa kiongozi anaitwa Farao aliyepewa kiti na Shetani.
wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Ehe. Eh. Ehe.
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Eh. Endelea. Ehe.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Eh. Ehe. Eh.
Wakasema, Mungu wa Ibrania amekutuma. Mungu wa Ibrania
Mungu wa Ibrania amekutana na sisi.
amekutana nasi kwa kuomba tupe ruhusa twende safari siku 3 jangwani.
Wakomba subiri.
Mungu alisema ni safari ya siku ngapi?
Siku 3.
Lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao walienda safari ya siku ngapi? Kwa hivyo Mungu alisema safari ya siku ngapi?
Siku 3.
Mimi nataka uangalie hivi vitu. Ilikuwa ni siku 3. Hata wakitoka Babeli, amri zilipeanwa na viongozi wangapi? Watatu. Cyrus,
Dario.
Dario na Artashasta. Akitoa hizo amri tatu, kazi inaanza. Hawa wanakwenda safari ya siku ngapi? Siku 3 jangwani. Wakatoka kule ili kwamba waende kusimamisha ibada ya Mungu wapi? Jangwani, si ndio? Hiyo ndio historia ya kwanza. Na historia wakitoka jangwani, tunajua historia hiyo ya kwamba Mungu alituma wajumbe wangapi tena? Watatu. Ndio walitembea na wao mpaka to the borders of Canaan. Kwa sababu ya wageni, wacha turudie tu andiko, si ndio?
Naam.
Micah chapter 6. Kwa sababu ya wageni. Historia ya Biblia yote inalenga Uadventista wa Sabato, kipindi cha mwisho, historia yote ya Biblia. Watu wa Mungu watakaosimamisha ujumbe wa kweli duniani inawalenga wao. Hii Biblia ina watu wa dini, sijui Kitoka, sijui Ezekiel. Hii haina, iko tu na historia yetu. Wale walipewa ujumbe wa mwisho, wale walipewa ujumbe wa mwisho. Nani? Maajabu ya Musa. Ezekiel.
Uone.
Hii Biblia haina hao watu. Hao ni watu wa kupoteza wakati tu na huku. Na ukitaka kujua ni ukweli, angalia kwa sababu usikie.
6:4 Mika.
Mika 6 mstari wa 4, sikiliza.
Kwa maana nilikupandisha kutoka nchi ya Misri,
Mungu anasema aliwapandisha kutoka nchi gani? Endelea.
Na kukukomboa kutoka katika nyumba ya utumwa, nami naliwapelekea Musa
Alafu shika hiyo point. Wakitoka katika nchi ya utumwa, Mungu alipeleka mjumbe wa kwanza Musa, Haruni na Miriam.
na Haruni na Miriamu watangulie mbele yako.
Nani wengine walipewa ujumbe mara tatu hii dunia
Waadventista wa Sabato.
baada ya serikali ya Kirumi kuondoa ukweli? Nani wengine wanainuliwa kipindi cha mwisho mwisho wanapewa ujumbe tatu? Nani? Nani? Si ni Wasabato?
Wa Sabato.
Wasabato si ndio wanapewa ujumbe wa malaika wa kwanza, Revelation 14 verse 6, ambayo tumekuwa tukihubiri pale, na ni ujumbe kuhusu shilingi iliyopotea.
Iliyopotea.
Potea.
Mwanamke alipewa shilingi ngapi?
10.
10.
10. Ngapi ilipotea?
1.
1.
Na akawasha nini?
Taa.
Taa.
Taa ni nini?
Neno.
Neno. Hiyo ni Luka 15:8. Akafagia juu.
Nyumba.
Nyumba.
Hawa ni wana matengenezo. Mwanamke maana yake kanisa
Kanisa.
Kanisa.
ilipewa amri kuu moja, ilipotea usiku wakati wa giza.
10.
Giza.
Wagiza.
Dark Ages. Roman Catholic iliondoa amri ya nne, ika-affect dini zote duniani. Lakini watu wa Mungu walipofagia si walipata.
Naam.
Alafu ujumbe wa malaika wa kwanza unaenda duniani ukisema abuduni Mungu wa kweli
Wa kweli.
Kwa kweli.
aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Unaona hiyo historia? Hiyo ni historia yetu, na mimi siko huko. Ninataka nikuonyeshe tunaishi kipindi cha taabu, na hii kazi ya mwisho ndio iko na shida zaidi sana. Hiyo ni historia, maana wakati Mungu aliinua the first angel's message na akaleta the second angel's message, Babylon is fallen, Revelation 14 verse 8, na akaleta the third angel's message, if any man worship the beast and the image, atapokea alama.
And image.
Ujumbe mara ngapi?
Mara 3.
3.
Nani walipatiwa hiyo package? Nani? Seven Day Adventist Church. Kuna kanisa ingine inahubiri haya? Tunapiga hatua sasa. Historia ya kwanza ni ya wana wa Israeli wakitoka nchi ya Farao. Farao alikataa ibada na Mungu alisema wanakwenda safari ya siku ngapi?
Siku 3.
Hebu tuone kama shetani alisema anaweza kuungana na wao katika ibada. Hebu tuone, ndio? Si wakati wa Ezra wanakuja wanasema hata sisi tunaweza kuingia. Kutoka 8:28, Exodus chapter 8 verses number 28.
The first suggestion ambayo shetani alileta. Na utashangaa kipindi cha mwisho ndio viongozi watakubali. Kipindi cha mwisho. Kipindi cha mwisho ndio viongozi wa dini watakubali hiyo suggestion. Lakini all along the scriptures walikuwa wanapinga. Sikiliza hii.
Inasema Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende.
Farao akasema, soma 25.
Inasema 25, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia,
Shetani akaita viongozi wa dini, maana anajua akikamata viongozi wa dini amekamata mashini.
washiriki,
Akawaita akawaambia nini?
enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii
Nataka muabudu mahali ninawaona, ndio nikisikia kukuja hata mimi nakuja, tunaabudu pamoja.
pamoja.
Shetani ni mshenzi. Mungu alisema wakaabudu wapi?
Jangwani,
Shetani anasema waabudu wapi?
Misri.
Misri.
Mahali anaweza kuwaona, hata yeye akijisikia kukuja si atakuja.
Ah.
Mshenzi huyu. Na mjinga huyo. Hata yeye anataka kuleta vitabu vya nyimbo, hata mimi nakuja. Au msiabudu mahali siwaoni. Utashangaa viongozi wa dini kipindi cha mwisho ndio wamekubali. Leo wamekubali. Musa alikataa. Musa alifanyeje?
Alikataa.
Alikataa, alikataa.
Alifanyeje? Si usome uone vile anakataa. Na Musa na Zerubabeli wanakataa. Utashangaa. Wacha uone, soma usikie.
Musa akasema,
Musa ni kiongozi shupavu, amesoma Biblia na roho nabii. Musa akagundua ujanja wa shetani, akasemaje?
haitupasi kufanya hivyo, kwa maana tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri.
Kwa nini? Ehe. Musa alijua tukifanya ibada hapa Misri tutaingia kwa ibada ya Wamisri.
Ya Wamisri.
Haiwezekani. Akasema lazima tuende nchi ya Misri. Akaulizwa na Farao, unaenda na nani? Hiyo ni swali. Tunaenda na mama, watoto, kina mama, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kila kitu. Kuna kitu tunaacha. Shetani akapigwa knockout. Hiyo ni historia ya Israeli. Kabaki anaangalia na meno. Nilikuwa nadhania nitaingia na watu waabudu pamoja. Maana shetani anajua akiingia kwa ibada ya watu wa Mungu amefanya compromise. Hakuna ukweli hapo tena. Ndio naona Musa akakuwa sharp, akasema hapana, wewe. Acha tuende mahali Mungu amesema nyinyi ndio mtabaki hapa Misri. We cannot worship God in Egypt. Akatoka. Wakati wana wa Israeli wametoka nchi ya Babiloni, wakati wanaenda kujenga ukuta tena, wakati amri imepeanwa chini ya nani? Koreshi, Dario na Artashasta. Shetani tena anakuja. Kwani amewahi kubadilisha mpango? Amewahi? Enda hiyo Ezra chapter 4. Kwani alibadilisha wapi? Angalia hiki. Hakuna siku alibadilisha. Hiyo ni historia ya pili. Hiyo ni ya pili. Angalia. Hakuna siku shetani alibadilisha mchezo. Soma verse 3.
Inasema, lakini Zerubabeli,
Hebu anzia verse 2.
wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa habari za mababa wakawaambia,
Shetani akakaribia viongozi wa dini tena akawaambia,
na tujenge sisi nasi pamoja nanyi.
tumeleta simiti lori mbili na tuko na mawe za kurunga, tunaweza saidia kuweka foundation. Unaona aje? Shetani huwa analeta the best offer, eh? Sawa. Na analetea nani kwanza?
Viongozi.
Viongozi wa dini, the best offer. Watu wa kawaida hawana shida na hawa watatekwa. Tukiteka hawa. Tufungulie Great Controversy. Dada White anasema Satan leads men to look to the bishops, si ndio?
Bishop Sinea
Fungua hiyo. The bishops and professors of theology, si ndio?
and theology.
Eh.
Ni 5
Alafu watu wanawategemea hawa. Shetani akicontrol akili za hawa, nyinyi wote mmetekwa.
3 5 6. Na najua hiyo.
Great Controversy inasema.
Weka kwa kichwa.
Na hiyo ndio inafanyika duniani leo. Saa hii. Ndio inafanyika leo.
Hii najua hii.
Inasema Satan leads men. Wacha nikusomee.
English.
Turudi historia hiyo pole pole. 1256.
535.
GC 5
35.
595.2. Hiyo Great Controversy. Unaona hiyo kitabu umepewa?
Sijui lakini
Ndio ninasoma hiyo. Great Controversy page 590
5 595.
paragraph.
2.
2.
Haya.
Satan is constantly endeavoring to attract attention of man in the place of God.
Satan. Shetani siku zote anataka kuvuta watu Attention yao itoke kwa Mungu ikae kwa mwanadamu.
Mwanadamu.
Endelea.
He leads the people to look to bishops,
Anawaongoza watu waangalie mabishop, mapasta.
to pastors, to professors of theology
Shetani anawaongoza watu waangalie maprofesa wa theolojia kama viongozi wao.
as their guides instead of searching the scriptures to learn their duty for themselves.
Unashika? Badala ya watu kusoma maandiko na kujua ukweli dhidi yao, shetani anawaambia angalieni wale ndio viongozi wako na ukweli. Twende.
Inaendelea kusema, then by controlling the minds of these leaders,
Eh. Shetani akitawala na kucontrol mawazo ya hawa viongozi wa dini.
he can influence the multitudes according to his will.
Unashika hiyo?
Ah.
Anaweza kuinfluence the multitudes according to his
To his will.
Will.
Unashika hiyo? Hiyo ndio shida. Na Zerubabeli alipoona amekujiwa na maadui wakati wanajenga ukuta, endelea usikie sasa Ezra chapter 4.
Inasema,
Inasemaje?
kwa maana tunamtafuta Mungu wetu kama ninyi nasi
Shetani ni mshenzi. Anaambia watu viongozi wa Israeli nini? Ati hata sisi huwa tunaabudu Mungu ambaye mnaabudu.
mnaabudu, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuri.
Shenzi sana. Inakuwaje? Inakuwaje leo shetani anasema na watu wake, hata sisi tunaabudu huyo Mungu mmoja?
Moja.
Hujawahi kusikia Ecumenical Council wakisema hata leo tu tunaabudu Mungu mmoja? Sio anasema hata leo. Hujasikia? Hujasikia mikutano ya Interdenominational Crusades moja kwa pale Kitengela? Ameita mapasta wote wa makanisa ya sana. Ndio wanaweka crusade moja.